Ndugu zangu, hakuna jambo zuri duniani kama amani. Watu wengi ambao wanazungumza maneno ya kutaka kuvunja amani hawajawahi kutembea sehemu ambazo watu walikuwa na amani wakaichezea kwa maksud ama kwa bahati mbaya wakaingia katika machafuko. Wallahi watu wanajilaumu. Nenda tu karibu hapa Msumbiji ukaone watu namna gani wanavyotaabika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituletee katika nchi yetu matatizo kama yale. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hidat lahu dunya bihadhafiriha. Tumswalie Mtume wa Allah. Anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote mwenye kuamka asubuhi miongoni mwenu akawa ana amani katika maeneo yake, ana amani katika nyumba yake, ana amani katika mtaa wake, ana amani katika nchi yake, muafan fi jasadihi, akawa na afya, hakuna dawa zinazomsubiri, ana matatizo ya kimwili au muyata kichwa, yuko vizuri tena, muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi, Allah akamjalia chakula siku ile. Anasema faka anna mahidhati lahu dunya bihadhafiriha, huyu kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ufalme wa dunia yote. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusichezee amani ndugu zangu katika imani, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo zuri kama amani. Kuna watu wanalala saa 10 alasiri, saa 10 jioni, ukikaa kidogo mabomu yamepigwa, watu wanaondoka kila siku, watu wanakufa. Mimi na wewe hatujui thamani ya amani. Ndio utasikia mtu anazungumza tu pale fulani, sijui mwezi wangapi, nataka nikinukishe, nataka sijui nifanyaje. La, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ametupa dawa. Tukitaka kuishi vizuri katika maisha haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa dawa katika Hadithul Qudsi. Abu Nuaimu al-Asfahani katika kitabu chake Hilyatul Awliya amepokea mule hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume wa Allah. Allah anasema katika Hadithul Qudsi, kwanza Mwenyezi Mungu anasema ana Allah, mimi ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malik almuluki, mfalme wa wafalme. Hivi nikuulizeni, kuna mfalme duniani kama Allah? Kuna mwenye nguvu duniani kama Allah? Allah ndo anamiliki hali zetu, kupata, kukosa, utukufu, maradhi, vyote vipo katika miliki ya Allah. Allah analitoa jua mashariki, analipeleka magharibi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anabadilisha usiku na mchana. Allah ndo ambaye ametuleta duniani kwa njia ya kuzaliwa na atatuondoa kwa njia ya kufa. Mimi ninayezungumza ni maiti mtarajiwa, ipo siku nitakufa, nitazikwa na watu watanisahau, nitarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wote tuliokuwepo hapa baada tutakufa, tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfalme wa mafalme ambaye yuko hai kabla ya venye uhai kuwa hai na ataendelea kuwa hai baada ya venye uhai kuondokwa na uhai. Tusemeni la ilaha illa Allah. Anasema ana Allah, mimi ndiyo Allah mfalme wa wafalme. Akasema qulubul muluki biyadi, nyoyo za wafalme wote, viongozi wote, marais wote, mawaziri wote, nani nani yote, Allah anasema nyoyo zipo katika uwezo wangu mimi. Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema wa inil ibadu ata'uni, nyinyi waja wangu, nyie watu wangu mkinitii mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah, ja'altu quluba mulukihim alayhim birahfatin wa rahma, Allah atajalia nyoyo za viongozi wenu hao ambao wanakuongozeni nyinyi, atajalia upole na huruma. Leo kwa nini baadhi ya viongozi wanakuwa hawana upole na huruma? Kwa sababu sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hatujamkubali nani? Hatujamkubali nani? Hatujamkubali Mwenyezi Mungu kisawasawa. Mtu ana makosa kibao, mtu aswali, lakini bado analalamika uongozi hivi hivi hivi, hali ngumu, mazao sijui kufanyaje kufanyaje. Badilika kwanza wewe, amalukum umalukum kaifa ma takunu yuwalla alaikum, amali zenu ndio vitendo vyenu mtakavyokuwa, na viongozi wenu pia watakuwa hivyo hivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Anasema waja wakinitii mimi Allah, nitajalia viongozi wao watakuwa na upole na huruma.
Mambo yatakwenda vizuri, watu hawatotaabika. Akasema wa in ibadu aswauni, lakini waja hawa wakiniasi mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddatin wa niqma, Allah atajalia nyoyo za viongozi ziwe na taabu, watu wateseke, makodi yanapanda, kila utakachokigusa pesa, kila utakachokifanya. Kwa sababu gani? Watu wamemuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tena Allah akaendelea katika hiyo hadithi al-Qudsi anasema fasamuhum su'al adhab, Allah atawaletea watu adhabu, limetoka hili limekuja lile, limetoka hili limekuja lile, limekuja hili limetoka lile, matatizo juu ya matatizo. Walimwengu, wananchi katika taifa wanaona tukimbilie wapi? Wanaanza kumlaumu kiongozi fulani bwana na mambo ya ajabu, kiongozi fulani hivi hivi hivi, hatumtaki vile vile. Kumbe matatizo yako wapi? Kwetu sisi wenyewe, hatutaki kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Mwenyezi Mungu, namalizia hadithi hiyo, anasema katika hiyo hadithi al-Qudsi, msikize Mtume anasema hivi, fala tashtaghilu bisabbil muluki, musishughulike shughulike mkakaa vijiweni, mkakaa chini, mkakaa katika maeneo mbalimbali kuwatukana viongozi wenu. Allah akasema mkitaka maisha mazuri, tubu ilayya, tubieni kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, nyanyueni mikono mumwombe Allah msamaha, mmemkosea Allah. Atifuhum alaikum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawafanya viongozi wenu wawe na huruma na nyinyi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Dawa iko wapi? Dawa ipo katika kutubia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.